Nimechimba kisima ya maji hapa ambayo ni miaka 5 sasa, ilinigharimu pesa mingi.
Kwa majina naitwa Sharon Lore, mimi ni mkazi wa Ng'irokipi. Ningependa kuchukua nafasi hii kusema ya kwamba kisima ambayo mmeona imetusaidia sana sisi watu wa hii kijiji ya Ng'irokipi.
Hujambo mpenzi mtazamaji na mpenzi msikilizaji popote unapotufuatilia maeneo ya Facebook, Twitter, Instagram. Hujambo na karibu katika taarifa zetu za sasa. La kwangu jina ni Silas Rubani. Tumekuandalia habari za michezo pia. Kijiji cha Napetet kimezidi kuhangaika pakubwa zaidi kwa ukosefu wa maji pindi tu maji yanayomilikiwa na kampuni ya Lowasco yanapopotea katika vijiji. Imewalazimu wanavijiji hao kwenda katika boma la mzee Ngangari wanakopata maji ya kuweza kujisaidia kwa matumizi yao ya kila siku pamoja na mifugo wao. Hata hivyo, huyu ni mzee Ngangari mwenyewe akihojiwa kwake nyumbani na runinga Radio Jamii.
Mimi mwenyewe naitwa mzee Ngangari. Kusema kweli nafurahi siku ya leo kwa neema ya Mwenyezi Mungu. Hapa ndio kwangu, hii kijiji inaitwa Ng'irokipi. Asante kwa sababu mmeongea na wanakijiji. Sema kweli nimechimba kisima ya maji hapa ambayo ni miaka 5 sasa. Ilinigharimu pesa mingi wakati nilichimba, pesa ikakwisha. Nikaona nitafanyaje na maji mzuri ya kukunywa nyumbani kila mahali. Na kuna mashini ya kupiga hii maji itoke. Nikatumia njia ya kienyeji kwenda kununua kamba na kukata jerrycan. Alafu sasa wananchi wa kijiji walikuwa wanatumia, tunatumia mpaka saa hii kutoa hiyo maji chini. Na wakati mwingine shamba ndio hii tumejenga hii, tenga hii buloti kidogo, naona mboga ndio hii. Wakati mwingine tunatumia nguvu kwa kuchota maji, kuchota maji, kuchota maji. Wakati mwingine tukichoka, basi mboga inakauka namna hii. Mimi nachukua nafasi hii kushukuru serikali yetu ya kaunti vile imekuja kwamba atasikia kilio ya vijiji yetu, atasikia kilio yangu kwamba atusaidie. Naomba tangi.
Kwa upande mwingine, aidha, Ngangari ameweza kuwasihi wahisani yeyote atakayeweza kujitokeza ili kuweza kuwasaidia wakazi wa Napetet, kwani wengi hawana mahali pa kwenda kuchota maji. Baadhi yao huhangaika hadi kwenye mto ili kuenda kupata maji ya kunywa pindi tu maji ya kampuni ya Lowasco yanapopotea. Amesema endapo maji haya yatapata sehemu maalum ya kuweza kuhifadhiwa, kwani shimo hili hutoa maji mengi zaidi na si tu kwa kijiji cha Napetet bali kuna baadhi ya sehemu ambazo hutegemea maji kutoka kwake nyumbani. Amesema kuwa endapo maji haya yanaweza kuhifadhiwa kwa matengi, basi vijiji vingi havitakuwa vikihangaika maeneo haya ya Nakwalele na Napetet kwa ujumla. Amesema yuko mstari wa mbele kuhakikisha kwamba wakazi wote wanapokea maji. Hizi ni kauli za akina mama. Mimi ni Mama Joyce Ekiru, niko katika maeneo haya ya Nakwalele. Tunashukuru sana mzee huyu kwa kujitolea, ametusaidia maji, lakini viongozi tunaomba tengi mtusaidie. Kwa baadhi ya vijiji tulivyoweza kuvitembelea, aidha vimebaki kumrudishia shukrani za dhati zaidi kwa kuweza kuwatetea kupata maji wao pamoja na mifugo yao. Hawa ni baadhi ya wakazi hao.
Kwa majina naitwa Eddie Ekiru. Mimi huwa nakunywa maji ya hii kisima, na hii kisima ni futi ni kwenda chini na huwa inatumiza kuvuruta, so tungeomba watuletee tank ndio ili wakuwa wameweka maji ndani, tukikuja tunachota tu, kwa inatumiza wakati tunavuruta na kamba. Tungeomba First Lady atusaidie kwa kutuletea tank ndio ili tukue tunaweka maji, tukikuja tu tunachota maji kama tumeenda. Kwa si maji watu wengi wanakunywa vijiji huko hivyo nyingi Napetet, Longech. Kama sasa mimi ni mkazi wa Longech, nakuja nachota maji hapa na ni mbali, so kuweka tena kwa wheelbarrow kusukuma mpaka huko hivyo inanichokesha, kwa sababu nimevuruta tena hapa hivi. So ningeomba mtusaidie hata tank tukue wameweka maji, tukuja tu kuchota kaa tumeenda, isituchokeshe sana. Kwa Napetet inategemea hapa Ng'irokipi, Longech hadi Po, zote zinategemea hii maji.
Kando na maji haya kuweza kutumika kwa matumizi ya nyumbani ya kawaida na wanyama, aidha pia maji haya hutumika kulima, kilimo, biashara katika sehemu hii. Wakazi hao hutumika kupanda mboga kidogo katika shamba lao ndogo ili kuweza kujikimu kutokana na kupanda kwa gharama ya maisha. Aidha, wameyasifia maji haya kuwa ni maji masafi mno.
Kwa majina naitwa Sharon Lore, mimi ni mkazi wa Ng'irokipi. Ningependa kuchukua nafasi hii kusema ya kwamba kisima ambayo mmeona imetusaidia sana sisi watu wa hii kijiji ya Ng'irokipi, watu wa Longech, watu wa Adipo, wote wanategemea hii maji. Wakati mwingine unapata Lowasco maji imekatika kabisa siku mbili tatu, watu wanahangaika, inabidi watafute mahali ambapo watakunywa maji, na unapata watu wengi wanakuja kunywa maji hapa. Ni maji nzuri, na pia tungependa kuomba First Lady wetu utuangalie mahali penye uko, ututafutie kama ni tank ili tuweze kurahisisha mambo ya maji haya. Kuna wamama ambao wale wamezeeka wanakuja kuchota maji na wanapata kuvuta maji kwao ni shida, inabidi watafute mtu ambaye anaweza wasaidia kuchota hiyo maji. Tungependa tu utusaidie, tumeshapata machine, tungependa tu tusaidie mambo ya hii kisima ili tupate hiyo tanki, iwe ni rahisi mtu akikuja ni kuchota tu maji kwa mfereji na kuondoka. Asanteni.
Wakazi wanaochota maji katika kisima hiki aidha wamerudisha shukrani za dhati zaidi na kumuomba gavana wa kaunti ya Turkana Jeremiah Lomorukai na baadhi ya viongozi wengine akiwemo mama kaunti Lilian Kamdei na Potkan Ekamais. Wamesema kuwa endapo watawasaidia kupata tenki moja la maji litakalowekwa maeneo ya Napetet, basi wakazi wa Napetet watabaki kuwa na furaha mno. Wamesema wakati wa kiangazi wao walazimu kuhangaika huku maji yakikosekana kwa baadhi ya vijiji. Hujambo tena na karibu tuandamane viwanjani. Timu ya Kiserian kesho watakuwa wenyeji dhidi ya Masafa. Kocha wa Masafa akizungumza na jamii viwanjani, aidha amesema vijana wake waliokuwa na majeraha wiki iliyopita kwa sasa ni majembe mapya na yatalima namna ya uwezo wake, akisema mechi ya kesho inaonekana kuwa ngumu, lakini ameomba mashabiki kujitokeza na kuweza kuwashangilia, wao hawataweza kuwaleta chini, akiwatuma wanafunzi wake. Aidha amesema kila mchezaji atahakikisha anacheza namna na wa ujuzi wake kuhakikisha kwamba timu inapata pointi 3 na kusalia au kuchopa hadi kilele cha ligi hiyo. Kutoka viwanjani, la kwangu jina ni Silas Rubani na kutakia kila laheri. Usikose mechi kubwa na kwa mekwi. Bye bye.